بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ali zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sikukutuma ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila uwe ni rahma kwa wana ulimwengu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumfahamisha hilo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hapa ndipo tutajua kwamba kuwa Muislamu si tatizo. Kuwa Muislamu au kuitwa Muislamu si tatizo. Tatizo je, ni wewe unaweza kuwa katika mfumo wa Kiislamu ukaishi kwa dini ya Kiislamu? Ama kukubali Uislamu si tabu, kukubali Uislamu, lakini uwewe una umathilu ule Uislamu, unaonyesha ule Uislamu, mtu akikutizama anauona ule Uislamu wako. Hili ndilo la msingi na hili ndilo lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtuma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dini ya Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumzia ndani ya Qur'ani, anasema inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ifaayo kwa watu ni dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ndio dini inamfaa mwanadamu, ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna dina inda Allah, dini kwa Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Waman yabtaghi ghaira al-islama dina, na atakayefuata dini isiyokuwa ya Kiislamu, falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, hatokubaliwa na dini yake hiyo, kwa kuwa dini ya Kiislamu ni ya Mwenyezi Mungu, na siku ya mwisho atakuwa ni katika watu waliokuwa na hasara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuwa Muislamu si tatizo, Tatizo ni wewe. Je, ule Uislamu upo kwako wewe? Una ule Uislamu? Una ule utamaduni wa Kiislamu, athaqafatul islamia? Una ule utamaduni wa Kiislamu? Una dusturi ya Uislamu? Ndio maana wanazuoni wa Kiislamu wameutambua utamaduni wa Kiislamu kwamba ni athaqafatul insania, ni utamaduni wa kiutu, ni utamaduni ambao umeweza kumpa mwanadamu utu wake, ukamtoa katika hali ya unyama, ukamtengenezea mwanadamu utu wake unaomfaa. Uislamu. Tukirejea nyuma katika zama zile za kabla ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au katika zama za jahilia, tunakuta katika zile zama kulikuwa hakuna utu, na ndio maana ukaitwa ni zama za jahilia. Kulikuwa hakuna utu, huwezi kumtofautisha mwanadamu na mnyama. Watu kama tunakirejea ndani ya Qur'ani kisa cha Musa alayhi salam, Firaun yeye alikuwa aua kila azaliwae akawa ni wa kiume. Kwa Firauna alikuwa hafai, alikuwa wanaua watoto wa kiume. Hii ni katika sehemu ya zama za ujinga, zama za jahilia. Kisha tukija vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ahadithiwa na mmoja wa masahaba zake, amwahadithia kwamba wao walikuwa katika jahilia katika hali gani. Amwambia, nahnu kunna fil jahiliya, sisi tulikuwa katika zile zama za ujahilia. Alqawiyu yaakula minna dhaif, kwamba yule aliyekuwa ana nguvu akimwonea asiyekuwa na nguvu. Mwenye nguvu ndio mwenye nafasi wakati ule. Kama hauna nguvu hauna nafasi. Mwenye uwezo utumia ule uwezo wake, naye ndiyo mwenye uwezo wakati ule, akatofautiana na watu wengine. Wewe kama hauna uwezo bado hauna nafasi katika jamii ile. Mmoja masahaba amwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wao walikuwa wana njia nyingine kwa Firauna wakiua watoto wa kiume, lakini huyu sahaba amsimulia, sisi tulikuwa khilafu na ala ma kana alaihi Firaun, sisi tulikuwa tunaua mabinti. Amuhadithia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anamwambia mimi nilikuwa na mke wangu, mke wangu alikuwa ni mjamzito, na mimi nikapata safari ya miezi miwili, na ndani ya miezi miwili nikirudi tu mke wangu ima nitamkuta amejifungua au atakuwa ndipo anakaribia kujifungua kwa masiku tu. Sasa akamfahamisha mke wake, akamwambia nikikuta umejifungua wa kike nisimkute. Yule mwanamke akakubali, akatii maneno ya mume wake. Sahaba yule akafunga safari yake ya miezi miwili. Aliporudi kwa mkewe akamkuta hakuna mtoto yoyote. Akamuuliza mkewe, mbona hakuna chochote? Akamwambia, nimefanya nilichoamrishwa, nimefanya uliloniamrisha. Lipi? Nimejifungua wa kike kisha nikamua. Lakini huyu mwanamke hakuwa amemua, bali alimchukua kisha akampeleka katika ndugu zake, yani ndugu zake mwanaume, ndugu zake mwanamke katika upande huu wa pili. Kwa hiyo akampeleka yule mtoto katika familia yao yule mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amsikiliza sahaba huyu. Sahaba huyu akamwambia, tukapata safari kwenda kutembelea familia ya mke wangu. Tulipofika kule nikakuta watu wamekaa, tukasalimia. Kisha nikamuona binti mzuri amekaa mwenyewe, kisha nikaenda nikakaa naye.
Tukawa tufurahi naye, tuzungumza, tacheka. Yule mwanamke akaona kwamba nikamfahamisha huyu kwamba ni mtoto wako yule ulioniambia usimkute, atakuwa amefurahi sana. Kwa nini? Furaha itazidi kwa kuwa pale alipo ana furaha na mtoto yule. Anasema mke wangu akaja kuniambia kwamba yule mtoto ndo huyu. Hapo hapo kama Qur'ani inavyosema, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Haraka haraka yule bwana ikampanda hasira kuambiwa huyu ndo yule uliosema nisimkute. Hasira ikampanda ya sawasawa na uso ukambadilika. Anasema nikamchukua binti yule, nikamchukua nikampeleka jangwani. Nilipofika jangwani nikachimba shimo, nikachimba kaburi, nikamzika yule mtoto hali ya kuwa yuko hai. Haya ndiyo yaliokuwa katika zama ambazo kabla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpeleka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kwa kuwa Uislamu ulikuja kufuta yote haya na mfano wake mengi sana katika tarehe, wanazuoni wakaita kwamba Uislamu na utamaduni wa Kiislamu hiya thaqafatul insania, ni utamaduni wa kiutu, ni utamaduni ambao umeweza kumtengenezea mwanadamu utu wake, utamaduni wa Kiislamu. Kisha hiya thaqafatu salima, kisha bado ni utamaduni uliosalimika, ay min al-akhtaat, umesalimika kutokana na makosa, utamaduni wa Kiislamu. Kwa kuwa alladhi awjada hadha ad-din, ambaye ameiweka dini hii ya Kiislamu, ambaye ameweka utamaduni huu wa Kiislamu, ambaye ameweka desturi ya Kiislamu ni Allahu asimu min al-akhtaat, ni Mwenyezi Mungu ambaye hana makosa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambaye hana makosa ndiye ambaye amemwekea mwanadamu desturi hii, ndiye ambaye amemwekea mwanadamu mfumo huu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sikukupeleka ewe Mtume Muhammad isipokuwa uwe ni rahma kwa wana ulimwengu wote. Kwa hiyo utamaduni ufaao mbele ya Mwenyezi Mungu ni utamaduni wa Kiislamu. Kwa hiyo ili ujulikane wewe ni Muislamu, uwe na utamaduni wa Kiislamu. Ili ujulikane wewe ni Muislamu, uonekane Uislamu wako, uwe na desturi ya Uislamu, uende kwa mujibu wa Qur'an. Hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu awe. Ama kukubali tu Uislamu si tatizo. Na hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilibainisha hili kwamba kukubali Uislamu si tatizo. Tatizo ni wewe waweza kuifuata desturi ya Kiislamu, waweza kuwa na utamaduni ule wa Kiislamu. Hili ndo swala la muhimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wandhir ashirataka alaqrabin, waonye watu wako wa karibu, walinganie watu wako wa karibu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amara Ali bin Abi Talib, akamwamrisha Ali bin Abi Talib, fajamaa 40 rajulan min bani Abdul Muttalib, akawakusanya watu 40 ambao watokana na Bani Abdul Muttalib. Akawakusanya Bani Abdul Muttalib, akakusanya watu 40 Ali bin Abi Talib. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa ameandaliwa chakula na Khadija alayha salam. Chakula hiki ni cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na maji ambayo yamtosha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ali bin Abi Talib akapeleka chakula kile kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakala chakula kile watu wote wale 40, na kisha wakanywa maji yanayomtosha mtu mmoja, na chakula kimtoshacho mtu mmoja wakanywa wote watu 40. Abu Lahabi hakuvumilia, akasema hata haiwezekani, sisi mijitu ya sawa sawa tuloshiba sawa sawa, kweli tule chakula kinachomtosha mtu mmoja, tukanywa na maji ambayo yanayomtosha mtu mmoja, tukanywa wote mpaka tukatosheka, tukala chakula sote hata shabi'na, mpaka tukashiba, litawezekana vipi? Basi akawambia, laqad saharakum Muhammad, Mtume amekulogeni. Fatafarraqu, wakaondoka kila mtu akashika njia yake, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwalingania, wakaondoka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaandaa jalsa ya pili, akawaita mara ya pili. Alipowaita Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alipowakusanya mara ya pili, akaanza kuwalingania, akawaambia, ya bani Abdul Muttalib, enyi bani Abdul Muttalib, inni la a'lamu shaban min al-arab jaa qaumahu biafdali mimma qad ji'tukum bih, mimi sijui yoyote katika kijana wa Kiarabu ambaye ameweza kuwajia watu wake kwa kibora kama kile nilichokujieni nacho mimi. Kwa maneno mengine, hakuna yoyote katika kijana wa Waarabu ambaye ameweza kukuleteeni kile nilichokuleteni mimi. Kipi? Qad ji'tukum bi khairi dunya wal akhirah, nimekujieni kwa sala la kheri hapa duniani na kesho akhira. Nimekujieni na jambo la kheri hapa duniani na akhira, mtanufaika nalo ili jambo la kheri hapa duniani na kisha mtanufaika nalo siku ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi anasema, laisa minna man ahabba dunyahu akthar min akhirata, hayuko pamoja na sisi atakayeipenda dunia yake zaidi kuliko akhira yake, hayuko pamoja na sisi. Walaisa minna man ahabba akhiratahu akthar min dunyahu, na hayuko pamoja na sisi atakayependa akhira yake zaidi kuliko dunia yake. Kwa hiyo lazima ushikamane na mawili, ushikamane na dunia, ushikamane na akhira. Fa inna dunya mazra'atul akhira, dunia ni shamba, wewe wachuma hapa, wachimba, walima, lakini mavuno ni akhira. Utakwenda kuvuna ulichokipanda hapa duniani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awaambia, nimetumwa kukulinganieni nyinyi katika jambo hili la kheri hapa duniani na akhira. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, jambo hilo mimi sikutumwa na jambo kubwa sana, nimetumwa kwa maneno mawili tu. Tizama, kuwa Muislamu si tatizo, tatizo ni kuishi katika mfumo wa Kiislamu. Tatizo ni kule wewe una uwezo wa kuwa katika mfumo wa Kiislamu, katika dini ya Kiislamu, kufuata desturi ya Kiislamu, kufuata mila ya Kiislamu, na huu ndio Uislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awaambie, nimetumwa kwa maneno mawili. Kisha maneno haya khafifataini fil lisani thaqilataini fil mizan, Ni mepesi mno kuyatamka ulimini, lakini siku ya Kiyama ni mazito. Kwa hiyo kukubali tu kwamba mimi Muislamu, I am Muslim, si tatizo. Tatizo wewe ni Muislamu kweli kweli, hapo ndo kuna tatizo. Wewe ni Muislamu sawa sawa, ule Uislamu wako uko nao. Hata asiyekuwa Muislamu anaweza kusema I am Muslim. Kwa kuwa imekuwa sasa hata Muislamu na asiyekuwa Muislamu huwezi kumtofautisha. Ala sabili almithal, leo kukaja fikra mpya katika daula zilizoendelea, katika miji iliyoendelea, na fikra hii haina tofauti na ule katika zama za ujinga, katika zama za jahilia ambazo Uislamu umeupiga vita ukaufuta, lakini umerudi kwa hali ile ile. Leo binti wa Kiislamu ni binti wa Kiislamu, lakini anakubali kwamba kuna mimba ya bahati mbaya, kwamba mtu anaweza akabeba ujauzito wa bahati mbaya. Wama huwa alhal? Je, atatatua vipi mimba ya bahati mbaya? Asema hakuna hil isipokuwa ni kuitoa mimba ya bahati mbaya. Kwa hiyo watakubaliana hata yeye na mumewe kwamba tulikuwa hatuko tayari kuzaa, sasa hivi tulikuwa hatuko tayari, kwa hiyo ni bahati mbaya imeingia, twende tukabwage. Sasa Muislamu akajengwa katika fikra hiyo. Kwa hiyo Muislamu akakubali moja kwa moja kwamba kuna mimba ya bahati mbaya, na kwa kuwa ya bahati mbaya hali yake ya mimba hii ni kuitoa. Kwa binti wa Kiislamu na vijana wa Kiislamu wakakubaliana panapopatikana mimba za bahati mbaya lengo lake ni kutoa. Sasa kutoa ile mimba, umeua wewe kile alichokiumba Mwenyezi Mungu. Umeua tofauti tu katika wale waliopita, ni tofauti namna ile ya uaji, lakini hauna tofauti na yule aliyemzika binti yake hai. Hauna tofauti na Firauna aliyekuwa akiua watoto wa kiume. Ni njia tu zimetofautiana. Wao pengine ashika kisu au ashika upanga amtenganisha shingo. Wewe la waua japokuwa kiko ndani, wakiua kabla ya kutoka nje, kisha kikadondoka kikiwa kimesha kufa. Sasa huu ni Uislamu gani? Hii ni desturi gani? Hii ni desturi ya Kiislamu, si ya Kiislamu. Huu ni utamaduni wa Kiislamu, si wa Kiislamu. Kwa hiyo hata daktari atatofautisha Joji na Ahmadi, atatofautisha Amina na Rozi watakapoingia pale ndani kwa majina tu, kwamba huyu ni Rozi akid atakuwa ni Mkristo, huyu ni Amina akid atakuwa ni Muislamu. Lakini ule Uislamu hauko kwa watu wawili. Kitendo vyao ni vimoja, desturi yao ni moja. Huyu Amina desturi ya Kiislamu hana, huyu Rozi hana desturi ile ya Kiislamu. Kwa hiyo wakawa ni kitu kimoja, hawezi kumtofautisha Amina na Rozi. Uvaaji wa Amina uko nje na desturi ya Kiislamu, uko nje na utamaduni wa Kiislamu, atofautiani na Rozi katika mavazi yake. Fikiri bado itakuwepo desturi ya Kiislamu. Ndo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema maneno haya mawili kuyatamka katika ulimi ni mepesi sana kusema neno la ilaha illa Allah, nalo ndilo neno la kwanza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema neno la kwanza ni la ilaha illa Allah, ni kule kushahadia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. La pili, wa anna Muhammadan Rasulullah, na hakika Muhammadi ni mtume wake. Haya maneno mawili, na haya maneno mawili ndiyo yamwingizayo mwanadamu katika Uislamu, ndiyo ambayo yanamwingiza mwanadamu katika desturi ya Kiislamu, katika utamaduni wa Kiislamu. Kwa hiyo akawa mtu kutamka kwa haya maneno mawili, akayatamka maneno mawili, tunasema amekubali Uislamu, ameingia katika Uislamu. Sasa tumwangalie, atakuwa na ule Uislamu, atafuata desturi ya Kiislamu, atafuata utamaduni wa Kiislamu, Uislamu wake ni upi? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akabainisha kwamba haya maneno mawili la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasul ni marahisi sana kuyatamka ulimini, lakini siku ya Kiyama tambua kwamba yatakuwa ni mazito maneno haya mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akiwalingania watu, alikuwa akiwaambia ya ayuhan nas, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu tu, mtakuwa mmefaulu. Mtakuwa mmefaulu vipi? Kwa kuwa ameshabainisha kwamba tatizo si kukubali tu la ilaha illallah na kukiri kwa ulimi wako, bali siku ya Kiyama utambue kwamba itakuwa ni mazito. Kwa hiyo ukakubali la ilaha illallah wa anna Muhammada rasulullah, ukaishi yale maisha ya la ilaha illallah wa anna Muhammada rasulullah, wewe haya maneno yatakunufaisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Kinyume na hapo umefeli, bado Uislamu wako haukuonekana. Tizama ili neno tu la ilaha illallah, kalimatu tauhidi, jinsi gani mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamelipatia kazi neno hili. Walipata tabu kwa kufikisha tu kalimatu la ilaha illallah, neno la ilaha illallah kulifikisha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipigwa vita na Makuraish kwa kufikisha neno la ilaha illallah. Alipigwa vita vya sawasawa na Makuraish. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja Makuraish wakajikusanya, wakasema tumfanye nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Na hili neno ye kila kukicha ni la ilaha illallah, kila kukicha ni la ilaha illallah. Tumfanye nini huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Wakamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwambia, ewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Muhammad, ukitaka mali, idha aradta malan, ukitaka mali, a'tainaka, tutakupa. Kama una shida ya mali, sisi tutakupa tu, tutakupa mali. Na ukitaka binti mzuri, zawajnaka, tutakuoza sisi. Binti yoyote mzuri mtakaye wewe, sisi tutakuoza. Wa in kanat laka haja, na ukiwa ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam una shida, tutakukidhia shida yako. Na ukitaka ufalme, tutakupa ufalme ewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sharti tu ukubali kuacha neno la ilaha illallah, uache kufikisha neno la ilaha illallah. Hilo ndo sharti. Tizama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia nini? Qur'ani inasema na wala msiuze aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo. Wala tashtaru biayati llahi thamanan qalila.
Msiuze aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo, na wala msinunue aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo. Leo Muislamu yuko tayari kuuza aya ya Mwenyezi Mungu. Atauza vipi? Ataambiwa wewe ukitaka kufanya kazi katika ofisi hii ni sharti usisome Qur'ani, uachane na masuala ya Uislamu. Hapa hakuna Uislamu, uvue skafu, uvae suruali tu wewe hapa ofisini. Hapa tayari ameuza aya ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukakubali, ukaacha kuvaa skafu unapohudhuria pale ofisini, ukaamua kuvaa nguo za ajabu ajabu, kisha ukaonekana ndo umevaa sawa sawa, pale umeuza aya ya Mwenyezi Mungu. Wataka kitu ukauza aya za Mwenyezi Mungu. Na mie naye Muislamu nikataka kununua aya za Mwenyezi Mungu. Nimemwona mtu anavaa Kiislamu safi sana tu Kiislamu, anafikisha aya za Mwenyezi Mungu. Nitamwambia, e bwana, maneno haya usiyalete hapa kwangu, fanya hivi, mimi nitakupa chochote, lakini usio unaleta kufikisha maneno haya. Huyu bi'it lahu, nimemuuzia. Na yule naye Muislamu akanunua. Nimemwambia usifikishe, naye yeye akakubali kununua, akasema sawa, sifikishi, nipe pesa. Akapata pesa. Kwa hiyo mimi kama Muislamu nimeuza aya, na yeye kama Muislamu akanunua aya. Mbali na Wakristo, mbali na Manaswara. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aambiwa kwamba usifikishe ilo neno la ilaha illallah. Ukitaka mali tutakupa, ukitaka binti mzuri tutakupa, ukitaka ufalme tutakupa, uza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, lau jiitumuni bishams, laiti mkanijia mimi na jua mkaliweka katika upande wa mkono wangu wa kulia, mkaweka katika mkono wangu wa kuume, kisha mkanijia na mwezi mkauweka katika upande wa mkono wangu wa kushoto, mkauweka katika mkono wangu wa kushoto. An atruka kalimata la ilaha illa Allah, niache kufikisha neno la ilaha illa Allah, wallahi lan atruka, hatoacha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, sitoacha kufikisha neno la ilaha illa Allah, ala ainu bila ain, nitafikisha neno la ilaha illa Allah. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya kufikisha huu Uislamu, kufikisha neno la ilaha illa Allah, kufikisha utamaduni wa Kiislamu, fastaqim kama umirta, tulia hapo hapo, kamba ni hiyo hiyo, usilegeze. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam afikisha huu Uislamu. Tizama hali aliyokutana nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haikutosha, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bado Makuraishi wakapanga mbinu iliyokuwa kubwa zaidi, kwa sababu hii haikufaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuuza aya za Mwenyezi Mungu, hakuuza utamaduni wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikataa. Wakawatilia vikwazo Bani Hashim, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atokana na Banu Hashim, wakawatilia vikwazo Banu Hashim. Kikwazo cha kwanza alichotiliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Banu Hashim, wakaandika na wakakubaliana kwamba an la yatazawaja ahadun min Hashimia, asiowe mtu yoyote binti anayetokana na Bani Hashim. Kikwazo cha kwanza.
Wakakubaliana makafiri. Kikwazo cha pili wakasema kwamba an la nuzawija Hashimia, hatumuozi mtu yoyote ambaye anatokana na Bani Hashim. Kwa hiyo muashara ukakatika, yale maisha yakakatika. Mimi sikuozi na wala wewe huniozi. Kwa hiyo Bani Hashim haoi kule na wao hawao kwa Bani Hashim. Kisha haikutosha, wakawatilia mpaka kikwazo cha uchumi, kwamba hakuna yoyote katika Bani Hashim tutakayemuuzia na wala hakuna yoyote katika Bani Hashim kununua kwetu. Tilia vikwazo, hakuna kuuza wala kununua kwa muda wa miaka 3. Mtume ametiwa vikwazo vya uchumi na Bani Hashim. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hali yote hii akawa ameivumilia kukufikishia wewe tu utamaduni wa Kiislamu, kukufikishia wewe desturi ya Kiislamu. Na ndipo akapata maadui wakubwa wakubwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maudhi makubwa makubwa, kwa sababu yeye wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, akapata uadui mkubwa mkubwa Mtume sallallahu, akapata maudhi makubwa makubwa. Anasema maudhi ya nabii bimithli maudhitu, hakuudhiwa mtume yoyote kama nilivyoudhiwa mimi. Hafiki mtume yoyote alivyoudhiwa kama nilivyoudhiwa mimi, hanifikii mimi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapata uadui mkubwa sana kwa kufikisha neno la ilaha illa Allah, kufikisha kalimatu tauhid. Na neno tauhidi hakulipata tu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakupata tabu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye peke yake kufikisha neno tauhidi. Mitume wote waliopita walikuwa walingania watu kwa neno tauhidi, kuwaelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu tu, kuwaelekeza watu kwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu tu, na wala si vinginevyo. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema tumemjalia kila nabii akawa ana adui minal mujrimina, katika waovu. Waja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, kila nabii tukamfanya akawa na maadui katika waovu. Haina maana kwamba Mtume sallallahu, haina maana kwamba Mwenyezi Mungu ameweka maadui alafu kisha maadui wale wale Mwenyezi Mungu aje awaadhibu, itakuwa ni khilafu. Kwa maana Mwenyezi Mungu amemtuma mtume wake kwa neno tauhidi. Lile neno tauhidi alilopewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akakutana na jamii ambayo haikubali kuwepo kwa Mungu mmoja, jamii ambayo inakubali kuwepo kwa ilahu shamsu, ilahu alqamar, ilahu almatar, kuwepo kwa miungu wengi, Mungu wa jua, Mungu wa mwezi, Mungu wa mvua. Hii ndio jamii ambayo ameikuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alihatun mutaaddida. Kwa hiyo huku kukatoka mgongano, yeye asema mmoja, wale wasema wengi, sema Mungu wengi au mmoja, pakapatikana mgongano, mgongano ukazaa uadui. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata maadui kama mitume wengine walivyopata maadui. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.